Wakati tunazunguka, madaktari walikuwa wananieleza shida hii inatoka wapi. Kwa hiyo kuna sababu nyingi. Moja ambayo imenishtua kidogo, wananiambia hata malaria nayo inaweza kusababisha hili tatizo. Kwa hiyo pale ambapo viongozi wanawakumbusha kutumia vyandarua, mvitumie. Pale ambapo tunawahimiza kuharibu mazalia ya mbu, mzingatie. Inaweza kuwa ni chanzo kimoja cha tatizo hili. Lakini la pili, wataalamu wananiambia ni ulaji usiofaa. Yaani tunajikusanyia tu kula vyakula vya mafuta, kula sijui nini. Kwa hiyo ni lazima tule chakula bora. Wana Peramiho, mnanisikia? Peramiho oye! Lakini sababu ya tatu ni unywaji wa pombe uliopitiliza. Basi mnywe kwa kiasi. Ulevi uliopitiliza unasababisha hilo tatizo. Lakini jambo lingine ni matumizi ya tumbaku. Peramiho oye! Peramiho oye! Jamani, hivi vingine kama unaweza viache. Unaweza ukaishi bila tumbaku, unaweza kuishi bila kunywa pombe kupitiliza. Lakini pia kuna swala sasa hata la elimu yenyewe, tatizo hili tunalipatapataje? Kwa hiyo naomba kuwahimiza viongozi wote, wataalamu wetu, kuendelea kuwaelimisha wananchi wetu jinsi ya kuepukana na hili tatizo.